2010. Prime Minister Mizengo Pinda says the government has no problem with farmers selling food crops anywhere they want, so long as they have enough stock for their own use. Government admits that efforts to transform Tanzania's agriculture into lucrative business hampered by existence of non-supportive land laws and funding problems. In business, new film by Tanzania Tourist Board called Tanzania Land of Kilimanjaro, Zanzibar and Serengeti wins award at International Trade Fair in Germany. Investment consultants says ignorance of international anti-dumping agreements bad for the country's development. In features, leading psychologist looks into factors behind reported rise in number of marriage breakdowns in different parts of the world. For these and other exclusive local, regional, international news, business and sports stories, features and commentaries, get your copy of The Guardian now.
Katika gazeti lako la Nipashe Ijumaa hii Machi 19 mwaka 2010 linakuletea kali zifuatazo. Majina ya wanafunzi waliochaguliwa kidato cha sita hadharani. Fuatilia majina yao katika gazeti la Nipashe pekee. Sita azindua vikoba jimboni mwake. Waziri Seif Khatib amfagilia. Mpango wa wafanyakazi kugoma. Serikali sasa tumbo moto. Katika uchambuzi na makala Ijumaa hii kuna makala kibao kuhusu kilimo kwanza. Kikubwa ni umuhimu wa maji ya uhakika katika kuleta mapinduzi ya kilimo nchini mwetu. Katika maoni, mhariri ahoji tunataka bunge kubwa kiasi gani? Na katika habari za michezo na burudani, Tegete aenda zake Sweden. Man U, Arsenal, Barcelona roho juu. Endelea kufuatilia tamthilia zinazotesa kila siku kwenye runinga za Shades of Sin, Ruby na Deceptions. Kumbuka, Nipashe ni mwanga wa jamii.
Habari za asubuhi mtazamaji wa ITV, karibu katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Kumekucha. Tunaangalia vichwa vya habari ambavyo vimepewa uzito katika magazeti ambayo yametufikia hapa studio asubuhi hii. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika waliochaguliwa kidato cha 5 2010 watajwa. Waziri atangaza 32,765 kwenda shule za serikali. Habari nyingine yasema Waziri Khatibu amnadi sita, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wake wa mbele kabisa. Gazeti la Tanzania Daima linaandika Traffic da wacheza upatu wa shilingi milioni 10 ni matokeo ya mabao ya shilingi 3,000 wanayopiga daladala na taksi. Habari nyingine yasema tutagombea urais, asema Mbowe, wanajeshi watembeza mkongoto kwa waalimu. Ni gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Taifa Letu linaandika Wamasai wa mvua Lowassa uongozi, ni mwenyekiti wa baraza la jamii ya Kimasai adaiwa kuigawa jamii hiyo kwa maslahi yake. Kwanza wasema yeye sio Mmasai ni Mmeru. Wamwita Oloilumo, yaani mtu wa kuja. Walisubiri kesi ya Sendeka imalizike wamtimue. Uchaguzi mwingine sasa kufanyika June. Ni gazeti la Taifa Letu. Habari nyingine yasema Waziri Magembe azidi kuharibikiwa, adaiwa kuanza kampeni kabla ya wakati, akusanya watu Kisangara kumwaga sera. Mkutano wafanyika hoteli ya Kindoroko, watu 150 wahudhuria kampeni hizo feki. Mkutano ulitakiwa kuzungumzia maendeleo, yeye akaugeuza wa kampeni, bado ataka ubunge. Ni gazeti la Taifa Letu mtazamaji. Gazeti la Mwananchi linaandika serikali yashikwa pabaya, Mwinyi akumbuka azimio la Arusha, Pinda aonja makali ya mgao wa umeme, linaandika gazeti la Mwananchi. Gazeti la Uhuru linaandika tusiogope kuuza mazao nje, asema Pinda, ataka wakulima wajengewe uwezo wa kutafuta masoko, asema kinyume chake ni kuwakatisha tamaa na kuwafanya masikini. Habari nyingine yasema Lukuvi ya Goma kuzindua magari, serikali yashangazwa mgomo wa tukta, yasema majadiliano hayajashindikana, linaandika gazeti la Uhuru. Gazeti la Majira linaandika Kapuya Aiangukia tukta, awataka warudi kwenye meza ya mazungumzo. Wao wasema waziri amekumbuka shuka asubuhi. Na pia kuna picha hapa ambayo inawaonyesha askari wa manispaa ya Ilala wakiuchapa usingizi kwenye makutano ya mtaa wa Mafia na Swahili Kariakoo baada ya kuchoshwa na pilikapilika za kuwasaka wamachinga wanaofanya biashara ndogondogo katika mitaa mbalimbali katikati ya jiji. Na habari nyingine yasema wachoma moto kanisa na nyumba ya mchungaji, linaandika gazeti la Majira, na picha ya askari wa jiji ikiwa inaonekana hapo. Gazeti la The Guardian, gazeti la Kiingereza, linaandika Waziri Pinda asema ni vyema wakulima kuuza chakula nje, lakini atoa angalizo, linaandika gazeti la The Guardian ukurasa wake wa mbele kabisa. Lakini pia kuna habari nyingine inasema mgomo wowote ni batili kama mazungumzo ya mwafaka hayajaisha, yasema serikali. Na Mwinyi asema azimio la Arusha bado liko hai, na sheria za ardhi zilizopitwa na wakati zinaturudisha nyuma, asema waziri mkuu. Ni gazeti la The Guardian, mtazamaji. Na sasa tunaangalia habari za burudani na michezo. Nikianza na gazeti la The Guardian kwa upande wake wa habari za burudani na michezo, linaandika shule ya msingi Uzuri yafanya vibaya kwenye mchezo wa cricket, na habari nyingine yasema michuano ya golf ya vilabu kuanza. Ni gazeti la The Guardian, mtazamaji. Gazeti la Champion, gazeti la michezo na burudani, linaandika Ambani kutia chumvi ubingwa wa mnyama, mgosi wasiwasi, Ngasa kicheko, kipa Twiga arejea, joto la yua Ethiopia. Ni gazeti la Champion ukurasa wake wa mbele kabisa. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Champion linaandika Messi na Barca tishio robo fainali Ulaya. David Beckham arejea London na Drogba na Ballack wasema hawaondoki Chelsea. Ni gazeti la Champion, mtazamaji, ukurasa wake wa nyuma. Gazeti la Majira linaandika matawi Yanga yapitisha katiba, linaandika gazeti la Majira. Gazeti la Uhuru linaandika mabondia wa taifa watwaa medali tatu India, Abramovich kumng'oa Torres kwa bilioni 230, linaandika gazeti la Uhuru. Gazeti la Mwananchi linaandika Tegete aitosa Taifa Stars, Twiga Stars watoa tambo, linaandika gazeti la Mwananchi, mtazamaji. Gazeti la Taifa Letu na lenyewe pia habari zake zote zimejirudia rudia, mtazamaji, kama katika magazeti ambayo nimetangulia kukusomea. Gazeti la Tanzania Daima linaandika Shakira Alicia Keys kuzindua kombe la dunia Juni 10 South, linaandika namna hiyo gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Nipashe linaandika Arsenal, Man United, Barca roho juu, Terry agonga mtu akimbia, AFC ya TMK United 3-1, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa upande wake wa habari za burudani na michezo, na ndilo linatukamilishia kipindi hiki cha Kumekucha sehemu ya pili, ambapo tumeangalia vichwa vya habari ambavyo vimepewa uzito katika magazeti ambayo yametufikia hapa studio asubuhi hii. Naitwa Mahija Zayumba, nikutakie siku njema na utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea hapa ITV.